Habari, karibu kwenye YouTube channel yetu. Kama umesubscribe asante, lakini kama hujasubscribe usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kila pale ambapo video itakuwa inapostiwa. Leo nakuletea dalili kuu 10 za mwili kuparalyze, lakini pia na sababu za kupooza. Sababu za kupooza. Kwa nini mtu anapooza? Kwa nini mwili unapooza? Lakini unapokuwa unaelekea kwenye janga hilo la kupooza, ni dalili zipi zinaonekana? Kwanza inatakiwa tujue kuparalyze ni nini au kupooza ni nini. Kupooza ni hali ya mwili au sehemu ya mwili kushindwa kusogea kutokana na ubongo au uti wa mgongo au mishipa kuathirika. Kwa inawezekana kutokea ghafla na inaweza kukuta ghafla au taratibu kadiri siku zinavyoenda, au kunaweza kuwa na dalili tegemezi ya chanzo na sehemu iliyoshambuliwa. Sasa nakuletea dalili kuu ambazo zinasababisha mwili kuparalyze au kupooza. Dalili ya kwanza ni kuweza kupoteza nguvu za misuli. Nguvu za misuli ambazo zinapatikana katika sehemu ya mwili na kuweza kushindwa kusogea. Yani kama ni mguu unashindwa kuunyenyua kwa sababu hakuna mawasiliano kati ya uti wa mgongo, hakuna mawasiliano katika mishipa ambayo inapeleka damu, lakini pia hakuna mawasiliano katika ubongo. Unaweza ukakutana na dalili ambayo utashindwa kusogeza na kuweza kupoteza nguvu za misuli kwa kushindwa kusogeza nini mwili au sehemu ya mwili. Dalili ya pili ni kufa ganzi au kukosa hisia katika eneo lililoathirika. Kwa sehemu ambayo utakuta kwamba ile sehemu umekufa ganzi, ile sehemu imekosa hisia, jua kwamba hiyo sehemu ina dalili ya kuweza kuathirika katika njia ya kuparalyze au katika ugonjwa wa kuparalyze. Lakini pia dalili ya tatu ni kushindwa kudhibiti harakati. Napozungumzia kushindwa kudhibiti harakati, labda kama kunyanyua mkono, kunyanyua mguu, yani hivyo vitu vinakuwa haviendi ipasavyo, yani vinakuwa havisogei eneo la tukio katika hali yake halisi, yani unakuwa unashindwa kudhibiti kulingana na muda. Kwa mfano, umewaza ngoja nikanyanyue nini mguu kuelekea sehemu fulani, unakuta ule mguu kutoa pale itakuchukua muda sana. Lakini pia dalili ya nne ni maumivu au shoti za ghafla kwenye mishipa au mgongo. Kwa unakuwa unakutwa na maumivu makali au shoti kwenye mishipa au kwenye mgongo. Dalili ya tano ni kukakamaa au kulegea kwa misuli. Hizi tunaziita muscle stiffness au flaccidity. Hizi hapa kunatokea ni misuli inalegea na sometimes unakuta inavimba. Hiyo ni dalili ya tano. Dalili ya sita ni kushindwa kushika kitu au kurusha mguu au kutembea vizuri. Unakuwa hauna ile nguvu ya kuweza kushika kitu au kurusha mguu ipasavyo. Hapo jua kwamba moja kwa moja ni dalili ya kuweza kupooza au kuparalyze. Dalili ya saba ni kubadilika kwa ngozi. Kubadilika kwa ngozi inaweza kutokana na baridi, joto au rangi tofauti katika eneo linalopooza. Sasa ngozi inapokuwa inabadilika, utajua kabisa kwamba naelekea kupooza, kwa sababu ni hali ambayo itakuja kusababishwa na joto au baridi au rangi tofauti katika eneo lililopooza. Dalili ya nane ni kupoteza udhibiti wa haja ndogo au kubwa. Kwa mtu aliyepooza, mara nyingi hii ni dalili ambayo kwa maisha yetu ya Kitanzania tunaziona hata mtaani. Mtu aliyepooza sio rahisi kuweza kudhibiti haja ndogo au haja kubwa. Ikija tu basi inajiachia. Kwa sababu gani?
Kwa sababu hakuna mawasiliano ya misuli, hakuna mawasiliano ya damu, hakuna mawasiliano yoyote yale ndani ya mwili yanayofanyika hadi kwenye ubongo. Kwa ubongo unapokuwa na taarifa kwamba nataka kujisaidia haja kubwa au haja ndogo, zile taarifa zile hazifanyi action kwenye eneo husika, isipokuwa yani kunakuwa hakuna mawasiliano ambayo yatasababisha kitu kiende vizuri. Kwa huyu mtu anashindwa kujidhibiti katika hatua ya kitendo kile kuweza kufanyika. Kwa hiyo kama ameshikwa na haja ndogo au haja kubwa, atashindwa kujidhibiti kwa sababu vile hakuna mawasiliano ya moja kwa moja. Huyu mtu dalili zake inaonyesha kwamba anapooza au anaelekea kupooza. Dalili ya 9 ni kuchoka haraka au kutojiweza kusimama. Nakuta mtu hawezi akasimama hata muda wa dakika 5, dakika 3, dakika 1, anasimama labda kwenye mikutano ya hadhara. Huyu mtu hawezi akasimama kwa muda mrefu, anachoka. Lakini pia utakuta hawezi kabisa swala zima la kuweza kuhimili kwenye muda mrefu wakati wa kusimama. Lakini dalili ya 10 ni dalili za ubongo kuathirika. Dalili za ubongo kuathirika, utakuta mtu anaathiriwa na kizunguzungu, kushindwa kuongea na uso kupooza upande mmoja, mfano kwenye kiharusi au stroke. Sasa katika dalili hii utakuta ni dalili ambayo itaonekana physical, kwa sababu mtu kama ameshindwa kuongea, watu wengine tutasema anadharau, lakini sio kweli. Ni kwa sababu anakuwa amekumbwa na dalili hii ambayo moja kwa moja itaonyesha matokeo hadharani. Kwa hizi zilikuwa ni dalili 10 za mtu ambaye ana paralyze, au dalili kuu 10 za mwili kuparalyze. Ya kwanza nimekuambia kwamba ni kupoteza nguvu ya misuli. Ya pili nikakwambia kwamba ni kufa ganzi au kukosa hisia. Ya tatu nikakwambia ni kushindwa kudhibiti harakati za mikono au mguu ipasavyo. Lakini ya nne nikakwambia ni maumivu au shoti za ghafla kwenye mishipa au mgongo. Ya tano nikakwambia ni kukakamaa au kulegea kwa misuli, hizi tunaziita muscle stiffness au flaccidity. Ya sita nikakwambia ni kushindwa kushika kitu. Kushindwa kushika kitu au kurusha miguu, kutembea vizuri, hali hiyo unakuwa unashindwa. Lakini saba nikakwambia ni kubadilika kwa ngozi ambayo inatokana na baridi, joto, rangi tofauti katika eneo lililopooza. Namba 8, kitu cha dalili ya 8 nikakwambia ni kupoteza udhibiti wa haja ndogo na haja kubwa kwa mtu aliyepooza. Dalili ya 9 nikakwambia ni kuchoka haraka au kutojiweza kusimama. Dalili ya 10 nikakwambia ni dalili hizo zitaambatana na kuathirika kwa ubongo. Mfano mtu kushikwa na kizunguzungu, kuongea au uso kupooza upande mmoja. Huo ni unakuwa ni mfano wa stroke ambayo inaweza kutokana na kiharusi. Lakini tukitoka kwenye dalili hizo, kuna sababu zake za mtu kupooza. Kwa nini mtu anapooza? Mtu anapooza kwa sababu ya anapooza kwa sababu ya vitu mbalimbali ambavyo labda anakutana navyo kwenye maisha, vitu ambavyo vinaandama mwili wake, lakini pia kwa sababu ya tuseme kwamba shughuli zake za kila siku katika maisha yake. Kuna sababu nyingi zinazopelekea mtu kupooza, na mtu akiwa anapooza au akiwa ana dalili za kupooza ndo anaweza akaonekana kwa hizo dalili 10 nilizokutajia. Lakini chanzo cha huyu mtu kupooza ni nini? Kwa nini mtu anapooza? Unaweza ukajiuliza swali. Sawa, nimekwambia dalili za mtu kupooza, ndio mtu anapooza, lakini kwa nini anapooza? Sasa hapa kuna sababu 5 ambazo zinasababisha mtu aweze kupooza. Sababu 5 zinazosababisha mtu aweze kupooza. Kitu cha kwanza ambacho kinasababisha mtu kupooza ni kiharusi, stroke. Kiharusi wengi wetu tunakijua, lakini pia stroke hii inaambatana na sana sana mshtuko ambao unatokea kwenye mwili hasa ukiambatana na ubongo kuathirika. Ndo mtu yani unaposhtuka kwenye upande wa ubongo kuathirika na kiharusi kutokea, hii inatokana baada ya pale ubongo unapokuwa umeathirika, ina maana hakuna mawasiliano ya moja kwa moja katika sehemu za mwili. Kwa hiyo sehemu za mwili zitakapokuwa zinafanya kazi, hakutakuwa na taarifa rasmi, kwa vitu vitakuwa vinaenda vice versa. Baada ya siku pale kitakachokuja kutokea ni kushindwa kuongea, kushindwa kufanya vitendo vya mwili ambavyo vinatakiwa vifanyike katika sehemu za mwili baada ya taarifa kutoka kwenye ubongo. Hivi vitu vitakuwa havifanyiki, shughuli zozote zile zitakuwa hazifanyiki. Ndio maana tunasema ni stroke, au kwa Kiswahili tunasema ni kiharusi. Lakini sababu ya pili ya mtu kuweza kupooza au mwili kuweza kupooza ni ajali ya uti wa mgongo. Kwa tunaofanya shughuli mbalimbali, kwa mfano kama shughuli ya ukuli, shughuli ya kubeba mizigo, shughuli ambazo zinahusisha mgongo kuweza kushiriki ile shughuli. Ukipata ajali ya mgongo ni rahisi kuweza kupooza. Ajali ya uti wa mgongo inaweza ikasababisha mtu akapooza. Sababu ya tatu ni ugonjwa wa kupooza wa ghafla. Hii tunaita Guillain-Barre syndrome. Hii inaweza ikatokea ghafla kutokana na matendo mazima ya mwili ya kila siku. Hii inatokea ghafla kulingana na afya ya mtu, lakini pia kulingana na matendo mazima, matendo ya ujumla ya mtu. Sababu ya nne ni maambukizi ya ubongo, uti wa mgongo. Mfano tuna ugonjwa tunaoita polio, kuna ugonjwa tunauita meningitis. Sasa meningitis au polio ni magonjwa ambayo yakiambukizwa kwa mtu yanaenda kuasili moja kwa moja kwenye ubongo au kwenye uti wa mgongo. Ambapo hapa tunapozungumzia kwenye uti wa mgongo kuna kitu tunakizungumzia uloto. Unapoasiliwa kunakuwa na sababu nyingi za mtu kuweza kupooza, kwa sababu uloto unapeleka moja kwa moja taarifa kwenye ubongo. Lakini tunapokuwa tunazungumzia kwenye ubongo ndo injini ya mwanadamu ukihusisha na moyo, lakini ubongo una nafasi kubwa katika kuamua na kuacha matendo katika mwili. Sasa huu ubongo na uti wa mgongo unapoathiriwa na magonjwa kama haya, polio na meningitis, ni rahisi sana mtu kuweza au mwili kuweza kupooza, kwa sababu ubongo ukiathiriwa, na ubongo tukumbuke kwamba ndo unaoamua matendo kufanyika au kutofanyika ndani ya mwili. Sasa unapoathiriwa ina maana kwamba kuna shughuli mbalimbali hazitaweza kufanyika na kuna shughuli mbalimbali zitaenda ndivyo sivyo ndani ya mwili. Kwa hiyo kinachotokea hapa ni nini? Kinachotokea, mwili utakosa hali ya kuweza kuamua katika utendaji kazi wake. Kwa hiyo kitakachokuja kutokea ni kupooza. Ni kupooza, yani sehemu kushindwa kujihimili katika unyanyuaji wa vitu au katika utendaji kazi. Lakini sababu ya tano ya mtu kuweza kupooza au mwili kuweza kupooza ni saratani au uvimbe kwenye ubongo au uti wa mgongo. Kunapotokea saratani au uvimbe kwenye mgongo au uti wa mgongo, kitakachokuja kutokea wewe ubongo utakuwa uko inactive. Sasa ubongo unapokuwa inactive ni kwamba hakuna mawasiliano ya moja kwa moja katika mwili au sehemu za mwili. Kwa ni rahisi sana mtu au mwili kuweza kupooza, kwa sababu ubongo unafanya kazi ndivyo sivyo, lakini taarifa za ubongo hazifiki ipasavyo kwenye sehemu yake ya kufanyia kazi. Kwa hii ni hali ya dharura kiafya, hasa ikitokea ghafla mtu anapaswa kupelekwa hospitali mara moja. Kwa nimekueleza sababu tano za mtu kupooza au mwili kupooza, lakini pia nikakueleza dalili 10 za mtu anayepooza au aliyepooza. Kwa zaidi, kwa sababu hizi dalili na sababu zinatokea ghafla na huu ugonjwa unatokea ghafla, ni vitu ambavyo sio rahisi sana kuweza kujua kwamba naumwa namna hii, lakini ukiambatanisha dalili hizo ni rahisi pia kugundua. Sasa kiuhalisia huu ugonjwa unatokea ghafla, ndio maana mtu kama imemtokea ghafla au dharura, kwa sababu ni ugonjwa wa dharura kiafya, kikutokea ghafla mtu au wewe mwenyewe unapaswa kupelekwa hospitalini mara moja ili uweze kupewa huduma, kwa sababu ugonjwa unapokuandama na unapokushika inatakiwa uende hospitalini mara moja au upelekwe hospitalini mara moja. Nasema uende, tukisema uende haitawezekana kwa sababu mtu aliyepooza aweza akatoka sehemu alipo kwenda sehemu nyingine. Ndio maana tunasema unapaswa kupelekwa hospitalini. Ingekuwa ni homa tungesema homa mtu anaweza akajikongoja akafika hospitalini, lakini huu ugonjwa unapelekwa hospitalini. Kwa hiyo asante sana kwa kunisikiliza. Kama hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, lakini pia kama umesubscribe asante sana na Mungu akubariki. Hii channel tunazungumzia maisha, mafanikio na maendeleo, lakini pia hatuwezi tukazungumzia hivyo vitu bila kuzungumzia afya. Afya ndio itakayotupeleka kwenye